Lo, hii stori ya kina Davis mbona inanishangaza? Haya yote mbona yalitokea mimi nikiwa wapi? Yaani leo ndo nalipata gazeti, mambo yamekwisha. Inabidi nirudi kwa mpenzi wangu Davis. Nitafanyaje sasa? Baba, unaifahamu stori ya kina Davis? Na mbona hakuna mtu yoyote ambaye ameniambia?
Nilijua kwamba hutaki kusikia kitu chochote kuhusiana na kina Davis. Ni kweli hiyo story mimi naifahamu na nimeiona watu wakiwa wanaihadisia, ndipo nilipoamua kwenda kununua gazeti na kuweza kusoma ili kujua ni nini ambacho kilichopo ndani yake. Binadamu ni wabaya sana, waliamua kumuua mzee Josephat na pia wakaamua kuinyanyasa familia yake. Hii ni ajabu kwa kweli.
Kwa nini nisitake kujua dad? Mimi na Davis hatujawahi kukosana. Mama hakupendezwa tu na Davis kwa sababu alijua kwamba Davis ana pesa na mali zote zilikuwa zinashikiliwa na yule mama. Kumbe yule mama alikuwa ni msaliti. Hebu tizama sasa, inabidi nirudi kwa Davis nikamwonyeshe kwamba mimi nilikuwa sijui kitu chochote. Baba, unaona wameandika vitu vyote vimerudi mikononi mwao. Ina maana hata kampuni ya baba yao itakuwa mikononi mwake, tunaweza kufanya kazi huko.
Hivi binti yangu, unafikiri huyo kijana atakuwa ni mpumbavu kiasi gani? Ni kweli mimi naweza nisijue mahusiano yenu yalikuwa na nguvu kiasi gani, lakini tokea kipindi chote amepata matatizo hukuwahi kuwa karibu yake. Je, unafikiria nini kwamba sasa hivi anaweza kukukubali? Je, kama labda ameshaamua kumove on na labda amepata mtu mwingine?
No dad, sifikirii hivyo. Davis hakuwa mtu ambaye ni mjanja mjanja, alikuwa ni mtu tu ambaye akishapenda amependa, na alinipenda mimi. Dada, sidhani kama anaweza kututupilia mbali. Kama Henry hatutaki katika kampuni yake, basi tutaingia katika kampuni ya kina Davis kwa nguvu. Baba, mimi naona nimeshapata solution. Kinachotakiwa sasa hivi ni mimi kutoka hapa kwenda nyumbani kwa kina Davis. Nitaongea na wewe nitakaporejea.
My daughter, unajua hata nikikukataza kitu huwezi kukubaliana na mimi, lakini kama umeamua kutoka katika akili yako, wewe nenda, lakini usiexpect kitu chochote kitatokea baina yako na Davis. Majibu yoyote atakayokupatia, tambua hata kama ningekuwa ni mimi mwanaume, mimi ni baba yako, ningeyasema hayo kwa mama yako.
Dad, I'm just wondering, why are you always thinking in a negative way? There is nothing positive coming out of your mouth. You always thinking negative, acting negative. I don't understand. Baba, sijaongea hata na huyo Davis nikajua yeye ana msimamo gani dhidi yangu. Ni kweli nilifanya makosa, lakini kama binadamu naweza kusameheka. Kwa nini tusijaribu? Nyinyi hamlioni kwamba hapa tulipo we don't deserve to be here? This is not our life. We deserve better.
This is ridiculous. Yaani mtoto unazungumza naye na anaondoka, anaona kama yeye anaweza kuijua dunia kuliko mimi baba yake ninavyoijua dunia. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. You will come back here crying, ukisubiri nikubembeleze, na nitakuacha hapo ukiwa unalia. Kwa nini huko hapa? Nadhani kila kitu mimi nimeshamalizana na nyinyi. Hautakiwi kuja nyumbani kwangu kana kwamba kuna kitu ambacho unanidai.
Henry, nilijua kabisa kwamba nikikwambia kwamba nakuja hautokubaliana na mimi, na nilitaka kuongea na wewe kuhusiana na swala la kazi.
Kazi gani? Kutoka wapi? Mimi na nyinyi tulishamalizana kitambo. Ulimfanya kijana wangu akajisikia kama ni kijana ambaye asiyekuwa na akili timamu, kijana asiyejielewa, asiyejua ni nini ambacho anakifanya. Na leo huko hapa nyumbani kwangu unaniambia kuhusiana na kazi ambayo tayari tumeshaimaliza. Be honest, umekuja kufanya nini hapa?
Ni kutokana na ile adhabu ambayo umetupatia. Ni kweli Henry, tunaweza tukawa tumefanya makosa, lakini tafadhali, katika umri ambao tumefikia, tumeitumikia kampuni yako miaka yote, umetulipa pesa za miezi 6 tu, tutafanya nazo nini? Henry, angalau basi hata ungetutafutia kitu cha kuweza kufanya katika kampuni, hata kama unatupunguza mishahara ili tuweze kuishi vizuri. Lakini haya ni maisha gani ambayo tutakuwa tunaishi hata hatuna senti 5 mfukoni?
Mimi naheshimu sana wanawake, especially wanawake wenye akili timamu kichwani mwao, lakini wanawake wasiokuwa na akili Wananifanya mimi nachanganyikiwa na naweza nikakujibu majibu ambayo utajutia kwa nini umefika hapa. Unataka nikulipe kitu gani? Kwanza hata hiyo pesa ambayo nimewalipa, I did my best. Hakuna kitu chochote mmezalisha. Mlikuwa mko pale kama mchwa, mnatafuna kila kitu kinachokuja. Mna expect mimi niwalipe kitu gani? Hebu niambie, kwenye kampuni mmeacha shilingi ngapi? Mume wako huwa anakuambia.
Kampuni ilikuwepo na matatizo mengi, ilibidi tutumie pesa kuweza kutatua zile changamoto ambazo zilikuwepo katika kampuni. Sio kwamba tulizitafuna na kuziweka pesa katika matumbo yetu. Tafadhali Henry, naomba utuonee huruma. Mume wangu alikuwa ni rafiki yako kwa muda mrefu. Unawezaje kumwona rafiki yako akiwa anaangamia? Amefungua kiduka na iko kiduka akiwezi kumsaidia kwa kitu chochote. Ule mtaji utakwisha, tutaenda wapi? Tafadhali Henry, naomba uweze kutukubalia kwa hili.
Dorin, mimi sio mjinga. Siwezi kumtoa pale Arthur bila kuwa na sababu za msingi. Kampuni ilikuwa imekwisha, kampuni imeoza, kampuni imekufa. Mnataka kila pesa. Nafanya kazi all my life kuweza kuitumikia kampuni yangu ambayo nyinyi mmekuja kuiua kwa mikono yenu, na sasa mnataka nirudishe viwavi katika kampuni yangu. Siwezi kufanya hivyo. Nitakuomba uweze kuondoka nyumbani kwangu, na urafiki na mume wako mimi sina. Tafadhali, njia uliokuja nayo ndio utakayorudia.
Kwa hiyo wewe utakuwa unalala siku nzima eh? Yaani utajificha mpaka lini sasa? Kwani usimtafute Davis mkakaa mkaongea? Yaani uko nyumba moja na bado tena unatumia kujificha. Unakuwa kama panya bwana, huna uhuru. Muda wowote unapokamatwa kwamba unaweza ukauawa. Davis hayuko hivyo. Davis ni binadamu. Ukimweleza maneno ambayo yana make sense, anaweza kukuelewa na kukusamehe. Kwa hiyo tafadhali, hebu inuka huko kitandani, nenda kanawe uso.
Abi, nawezaje kutoka nje wakati najua kabisa mtu ambaye nilimfanyia makosa yupo? Mimi namjua kaka Davis. Kiukweli hawezi kunisamehe kwa sababu siku zile alinionya. Sikuweza kumsikiliza. Sauti ya mamangu ilikuwa na nguvu kuliko ya Davis. Sasa nitaenda huko wakati najua hakuna mtu ambaye anataka hata kuniona. Si bora nikae tu huku ndani, kwa sababu angalau nakuwa na amani nikikaa huku ndani.
Bwana we, makosa tayari ulishayafanya. Nenda tu kaombe msamaha. Alafu nitaka nikuambie kitu kimoja. Mamangu anakuja wiki ijayo. Baada ya harusi ya Jasmine, jiandae, utaondoka naye. Siku anayoondoka hapa na wewe utanyanyua mguu. Kwa hiyo kwa sasa tumia huu muda ambao uko nao, nenda kamuombe Davis msamaha. Labda atakusamehe. Na hata kama hatakusamehe, angalau atakuwa amepunguza hasira na wewe. Wewe ulitaka kumuua Davis. Sasa angekuwa amekufa sasa hivi ungekuwa unamwonea nani aibu? Hebu toka bwana huku ndani.
Nipatie muda Abi, niweze kufikiria ni maneno gani ambayo nikaongee naye. Tafadhali, sio kitu kirahisi kama unavyofikiria. Kina ugumu, hata ningekuwa ni mimi mtu amenitendea hivyo, kiukweli nisingejisikia vizuri. Ndio maana nakuambia Abi, tafadhali we nipatie muda, nitakwenda kuongea naye, nadhani tutaelewana. Sisemi kwamba atanisamehe, lakini anaweza kunielewa.
Una muda wote ambao unautaka. Wewe fanya tu lile ambalo lililokuwa la msingi. Nenda kaombe msamaha. Sikujua kama wewe ndo ulikuwa unakusanya taarifa za kuweza kunileta mimi kufungwa hapa. Na kama ningelijua hilo, kiukweli nisingekuacha ukawa hai. Nilijua tu wewe ni mwenda wazimu usiyekuwa na akili timamu, na baadaye huwa unaongea kile kitu ambacho kichwa chako kinachokufanya ukaongea. Nilikuchukulia ni mtu ambaye ni dhaifu sana kwangu, bila kujua wewe ndo mtu ambaye ungeniweka hapa. Kiukweli maisha yangu hapa sio mazuri, lakini nilikuwa na ombi moja. Haya ni maajabu kabisa. Yaani mfungo unampigia mpelelezi, unakuja kumwimbia ngojera. Wewe hebu niambie ni kitu gani hicho unataka kuniambia? Uache kunipotezea alama za nyakati hapa. Umenitoa huko ulikonitoa, sijui unataka kuongea na mimi. Ongea hayo maneno, kama kufa prudi, wewe nenda kafe tu. Kila mtu atakufa, ataondoka kwenye hii dunia kwa wakati wake Mungu atakavyopenda. Sasa hebu niambie, ulichoniitia hapa ni kitu gani? Sio kuniongelea tu kwa unyonge, umekaa umenyong'onyea wakati makosa uliyafanya mwenyewe. Ninachokuomba ni kwamba nataka kuzungumza na Jasmine pamoja na Davis, lakini nikijaribu kuweza kuwatafuta mimi hawatokubali.
Lakini kwa sababu wanakuamini wewe, wanaweza wakakubali. Tafadhali naomba niweze kuzungumza nao. Niliwakosea wale watoto, nahitaji kuwaomba msamaha. Hata kama nitakaa hapa, nahitaji kukaa kwa amani. Tafadhali naomba unisaidie kitu hicho tu, na wala sitokusumbua tena. Haya ni maajabu kabisa. Siku za mwisho zimekaribia kufika. Prudi aliyekuwa mjeuri, aliyekuwa anaona hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamfanya akanyong'onyea, leo yeye ndo amenyong'onyea. Yaani umeloa kama mkate kwenye chai, unanyambuka nyambuka. Sasa mimi siwezi kukuahidi, lakini nitajaribu pale nitakapoweza. Hizo tabia ambazo umezifanya hizo, au mambo yote umefanya, unajua umemweka mtoto wako katika matatizo makubwa sana. Yaani sasa hivi kila mtu anampiga danadana huko, hana mahali pa kukaa, yuko kama yatima. Tafadhali naomba msifanyie hivyo, sio makosa yake, alikuwa anatekeleza tu kile ambacho mimi nilichokuwa namwambia. Tafadhali, hana ubaya. Mimi mama yake tu nilikuwa na makosa, ndio maana nataka kuongea na Jasmine pamoja na Davis. Tafadhali nisaidie katika hilo. Huyu Rebecca natumai ameshaondoka jamani. Akanitakazie kwa watu. Ukuta hata picha amenipiga. Yaani nitakaa hapa nikizugazuga, lakini hili jumba ni bovu. Na uzuri niliokuwa naishije kwenye nyumba kama hii. Nyumba imekuanguka mpaka inataka kupiga knuckles. Yaani nyumba inasagamba. Huyu mama mwenye nyumba anachokijali tu ni kupokea pesa. Kukarabati nyumba, hana huo muda. Na akijua sina kodi, yaani ataninyanyasa, atanibeba juu juu kama vile taekwondo.
Umepata wapi pesa yote kwa haraka namna hii? Kwa sababu muda niliokupatia ni mfupi.
Mzee, ulichokitaka ni pesa yako, na mimi nimefanya vile ambavyo ilitakiwa kufanyika. Kiasi kidogo ambacho kimebaki, tayari nimepokea barua kutoka mahakamani kwamba naweza kukulipa kidogo kidogo kama nilivyoahidi. Kwa hiyo tafadhali tusisumbuane. Huna nyumba yako pale, ile nyumba ni ya kwetu. Rafiki mbaya kabisa wewe. Kumbe wakati wote uliishi kwa kutamani nyumba ya babangu. Yaani nilikuwa najua kwamba wewe ni rafiki wa baba, kumbe ulikuwa unakuja na malengo yako mengine.
Yes, I needed that house. Ila nyumba imekaa mahali ambapo ni profitable. Naweza kufanya miradi mingi. Lakini sikuwa rafiki wa baba yako kwa sababu nilikuwa nataka kitu kutoka kwake. Baba yako hawezi kumsaidia mtu yoyote. Labda afanye maangamizi tu. Hicho ndo kitu anachokijua. Na yuko wapi? Yuko gerezani. Nawezaje kuwa rafiki na mwizi? Wanasema rafiki wa mwizi ni mwizi. So, what did you expect from me? You have to be smart katika hii dunia.
Usiniongelee matakataka we mzee. Tayari pesa yako iko hapo. Tafadhali, kama nilivyokuambia, naomba tusisumbuane. Usisogee karibu na nyumba yetu, wala hata siku moja nisiwahi kukuona hata unapita kwa bahati mbaya, kwa sababu tayari cha kwako kiko mfukoni. Unataka maeneo yako, maeneo mengi sana ambayo unaweza kununua, na sio lile la mzee Luigi, kwa sababu nao ni mimi ambaye ninayelimiliki na siye mwinginewe.
Hii kiburi huyu mtoto anaitoa wapi? Na hii pesa yote ametoa wapi? Tunavyojua sasa hivi Luigi amefungwa na hakuwa na pesa. Iwapo angekuwa na pesa, angeweza kulipa wafanyakazi. Ofisi isingeuzwa. I was expecting to take that house. Sasa amerudisha pesa. Tumelikosa lile eneo sehemu ya bahari kabisa. Ningejenga pale hoteli na ningezalisha pesa mingi.
Hebu nitolee uchuru hapa bwana.
Davis, kwa nini unanifanyia hivyo jamani? Sikujua kama umepitia katika changamoto zote hizo. Hakuna mtu alikuwepo hapo kwa ajili ya kuniambia.
Akwambie kama nani? We Zorini ni nani? Mama yako hakuwahi kunipenda, hakuwahi kunitaka, hata wewe mwenyewe hukuwahi kunipenda. Ulichokuwa unakiangalia tu ni pesa zangu, si ndio? Nilikuja kwenu mpaka nikawa nawaomba muweze kunisaidia, muweze kuniajiri, lakini nini ambacho kilitokea? Mama yako wewe mwenyewe ukuwa na msimamo, ukuona kama nastahili kuwa na wewe kwa sababu sikuwa na chochote, na mamangu wa kambo alikuwa amechukua kila kitu. Umesahau?
Yaliyopita si ndwele, Davis. Tunaweza tukayazungumza haya mambo yanazungumzika na tukapanga tena mambo mapya kwa ajili yetu. Davis, mimi nakupenda, upendo wangu ni wa dhati sana kwako. Natoka uondoke katika uwepo wa macho yangu, sikudanganyi. Yaani nimekuwa nikiweweseka kila usiku. Davis, tafadhali, tunaweza kukaa chini na kuzungumza, tukaweza kusuluhisha haya. Unakumbuka ulivyokuwa unanipenda?
Huo upendo ulishakwisha kitambo sana. Sikumbuki kama hata niliwahi kukupenda mtu kama wewe, mtu mnyama, huna hata moyo. Sikiliza nikwambie Zorin, kwa sasa mimi nina maisha mengine na wala sitegemei hata dakika moja kuweza kurudi kwako. Tayari ulishapita, ni kama historia, inabidi tuiache huko ilikotokea. Mimi nina mpenzi mwingine ananipenda kwa dhati, na Mungu akijalia tutakuwa na familia pamoja. Tafuta maisha yako, utapata mwanaume mwenye pesa atakayekupenda.